Sasa kama wewe uko kwenye ndoa au unatarajia kuingia kwenye ndoa, hii movie ni lazima kuangalia. Huyu dada alifikiri ndoa yake iko imara mpaka pale alipogundua kwamba dada wa saluni ambaye huwa anamtengeneza kucha na nywele ndiye anayemuiba mume wake. Angalia kisasi alichowalipizia, halafu kwenye comment uniambie ungekuwa wewe ungefanyaje. Twenzetu. Huyu dada anaitwa Sofia, ameolewa na mume wake ndo huyu hapa, anaitwa Richard. Pamoja wana watoto wawili, wa kiume ni Junior ana miaka 17 na wa kike anaitwa Mimi ana miaka 15. Sofia na Richard wapo kwenye ndoa kwa miaka 18 sasa, na kiufupi wana maisha mazuri sana, ushua mwingi. Sasa Sofia alikuwa amekuja saluni kwa ajili ya kutengeneza kucha. Aliyekuwa anamtengeneza kucha ni mrembo mmoja anaitwa Wendy. Muda sio mrefu Richard akampigia simu mke wake Sofia. Baby peperepe, nimekumisi sana mwanamke. Yaani hapa nasikia kama roho inataka kutoka. Jamaa ana maneno mengi sana huyu. Sofia akamwambia Richard kwamba alafu nilikuwa nimesahau, naomba unisaidie kumpitia Mimi kwenye darasa lake la piano umpeleke nyumbani, kwa sababu mimi nikitoka hapa nitakuwa nimeshachelewa. Mamba akamwambia ise, itashindikana hiyo. Leo nina kikao cha muhimu sana na business partner wangu, kwa hiyo sitaweza kwenda kumchukua. Sofia akashangaa, kikao gani Jumamosi leo? Tulia mama, kuna issue nimekuwa naisikilizia. Sasa mchongo umetiki, nilitaka niukamilishe kwanza alafu ndo nikwambie. Sofia naye alivyosikia kwamba kuna mchongo mume wake alikuwa anausikilizia, sasa umetiki, akaona mambo si ndo haya sasa, Mungu amefanya. Kwa hiyo akakubali. Sasa ukijua huo mchongo wenyewe utamshangaa sana Richard. Sasa baada ya Sofia kuondoka, Wendy akiwa dukani kwake, ikaingia meseji kwenye simu yake kwamba nimefika baby. Meseji imetoka kwa Papi. Ilibidi atoke nje kuhakikisha. Baada ya hapo akajiweka vizuri ili aende akakutane na Papi. Sasa kumbe huyo Papi mwenyewe ni mzee baba Richard. Wendy ni mchepuko wa Richard. Jamaa alikuwa amemletea mtoto bracelet ya gold na diamond. Akamwambia hiyo zawadi yako mtoto. Alafu sasa nataka tuondoke twende madukani. Nataka leo nikakuspoil. Chagua duka unalotaka kwenda kufanyie shopping. Richard ni mshua. Kwa hiyo wakaondoka zao wakaenda shopping. Alright. Kama kawaida, hii ni movie recap kutoka The Scenes. Mimi ni Sam Rusasa. Kama bado hujasubscribe, usisubscribe button, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Twenzetu. Basi Sofia akaenda akawachukua watoto wake, Mimi pamoja na Junior akawarudisha nyumbani. Mimi anaongea huyo kama cherehani, mpaka mama yake anamwambia, wewe utakuja kunipasua kichwa wewe. Unaongea sana. Haya, kabadilishe nguo mje mnisaidie jikoni. Peleka na huu mkoba wangu. Ngoja ngoja, nipe simu yangu kwanza. Sofia akachukua simu yake na akakuta kuna message ya benki imeingia. Inaonyesha kwamba kuna naira 300,000 imetoka kwenye akaunti ya pamoja, yani ya kwake yeye na Richard. Akashangaa hii hela imeenda kufanya kazi gani, lakini ikabidi tu awe mpole. Sasa upande huu Richard alienda kukutana na rafiki zake wawili, Dani na Johnny. Sasa Dani na Richard kila wakikutana wao ni kuzungumzia warembo tu. Umeona pisi ile pale? Richard akasema kwanza tulia, mimi nina wakwangu wawili tu, nina mke wangu mmoja na bebi wangu mmoja, hao tu wananitosha, sitaki mwingine. Johnny akamwambia hivi nyinyi hamna kitu kingine cha kuongea? Muda wote ni warembo warembo warembo, hamuongelee kitu kingine cha msingi. Dani akamwambia basi tulieni, mimi nina mchongo. Kuna kampuni moja inaitwa Agrotech Investment. Hiyo kampuni babu ni hatari. Ukiweka hela unapata mara tano yake ndani ya mwezi mmoja tu. Johnny alivyoisikia tu hiyo kampuni akasema mtakufa vibaya nyinyi, mimi siweki kitu humo. Richard akasema tulia mtoto mdogo, tatizo lako hujasoma, ndio maana huwezi kuelewa vitu kama hivi. Kwanza ni shingapi kuwekeza? Dani akamwambia ni naira milioni 1.5 kwa mtu mmoja. Mwamba akasema usijali, mimi nitakupa milioni 3, maana yake watu wawili, mimi na mke wangu. Jamaa anajua kuvimba hatari. Richard alikuja kurudi nyumbani usiku mnene akiwa tungi hatari. Sofia alikuwa amekaa mezani anafanya kazi kwenye kompyuta. Sasa ili kumtuliza mke, jamaa akamletea zawadi ya wine. Akamwambia tulia mtoto, piga hii kitu kwanza ili tuzungumze lugha moja. Ukiwa na akili zako timamu mimi sikuelewi. Sasa hapo ndio Sofia akamuuliza vipi, nimeona 300,000 imetoka kwenye account ambao tulikubaliana kwamba hatutatoa hela kwenye hiyo account kwa sababu ni ada ya chuo ya watoto. Richard akamwambia kwamba usijali, nilipata changamoto kidogo nikaitumia, lakini nitairudisha muda sio mrefu. Lakini ukweli ni kwamba ile hela ilitumika kwenda kumfanyia shopping Wendy. Sofia akakumbushia kwamba ulisema una mchongo, haya niambie sasa. Sasa tulia mama, kuna kampuni ya uwekezaji imekuja, kampuni inalipa vizuri. Ehe, inaitwaje hiyo kampuni? Kampuni inaitwa Agrotech Investment. Kusikia tu hivyo Sofia akajua kuisha habari. Hiyo kampuni inasifika sana kwa utapeli. Washikaji zangu wa Kalinda mpo? Basi tuendelee na movie. Lakini Richard akasisitiza sana kwamba zamu hii ameichunguza sana hiyo kampuni na ameona kabisa faida ipo. Cha muhimu amwamini yeye. Ehe, inabidi tuwekeze shilingi ngapi? Milioni 10.
Milioni 10 hapana. Sasa ukikumbuka Richard aliambiwa kwamba kuwekeza ni milioni 1.5 kwa mtu mmoja, maana yake watu wawili ni milioni 3. Sofia akasema kwamba yani nikitoa hela nyingi sana kwenye hili ni milioni 3 tu. Jamaa akasema hata hiyo inatosha sana mama, wewe usijali, mimi nyingine nitaongezea. Kesho yake asubuhi Sofia alikuwa yuko anaandaa breakfast kwa ajili ya familia nzima kwa sababu ni Jumapili, lakini Richard yeye akakataa, akasema ana haraka kidogo, kuna watu fulani anawahi kuonana nao, kwa hiyo atafuta kitu mbele ya safari. Akaondoka zake. Akiwa njiani akapokea meseji kwenye namba ambayo imeseviwa mechanic, maana yake fundi wa magari. Meseji inasema kwamba fanya haraka, chakula kitapoa. Jamaa akafurahi sana, akamjibu kwamba anakuja sasa hivi. Baada ya hapo akavua pete yake ya ndoa akaiweka kwenye gari. Sasa huyu fundi ni fundi gani? Ngoja uone. Sasa kumbe fundi magari mwenyewe ni Wendy. Na leo kwa sababu ni weekend, jamaa akaamua kuja kuspend siku nzima kwa mchepuko wake badala ya familia yake. Kitakachomkuta hutaamini. Upande huu mzee baba alikuwa anakamia kweli kweli, anasimamia kucha kama Messi. Sasa huku nyumbani akaja binti mmoja mrembo tu, aliyefungua mlango ni Junior. Yule binti akasema kwamba amekuja kumtafuta Sofia. Akajitambulisha kwamba jina lake anaitwa Belinda. Na hapo ndo baada ya kumwangalia Junior vizuri, akamkumbuka kwamba huyu ni Junior, mtoto wa Sofia. Lakini mara ya mwisho amemuona alikuwa mdogo sana, alikuwa na miaka 9 tu. Ndio maana akashindwa kumtambua kwa haraka. Amekuwa mwanaume eti. Sofia alivyomwona rafiki yake alifurahi sana, kwa sababu yeye na Belinda hawajaonana kwa miaka 9 sasa. Na hiyo ni kwa sababu baada tu ya kumaliza shule, Belinda aliondoka akaenda kuishi Marekani. Stori zilikuwa nyingi sana kwa sababu hawajaonana muda mrefu. Sofia akamwambia Belinda kwamba Junior amemaliza sekondari na anakwenda kusoma chuo, na sio Nigeria, anakwenda kusoma Canada. Belinda alifurahi, lakini akauliza nani analipia? Hilo swali lilikuwa gumu kweli kweli, kiasi kwamba Sofia akamwambia achana na hayo mambo, wewe uliza swali lingine. Belinda akamwambia najua wewe ndio unalipia kila kitu, ikiwemo kusomesha watoto. Yaani mume wako yupo yupo tu hivi, sijui ulimpendea nini. Lakini Sofia hataki kabisa mume wake aguswe. Ikabidi amwambie em, tulia hapo nikulete chakula kwanza, unaonekana una njaa wewe. Upande huu ilikuwa ni usiku sasa. Richard alikuwa amemaliza kujilia vitu vyake, lakini akamwambia Wendy kwamba hawezi kulala hapa, lazima arudi nyumbani kwake. Wendy alitamani mume wa mtu huyu alale hapa, lakini mwamba akasema lazima arudi nyumbani kwake. Huku nyumbani Mimi alimsubiri baba yake sana kwa sababu alikuwa amemmisi, lakini Richard alichelewa kurudi. Ilibidi Sofia aje amchukue, akamwambia aenda kalale, utamwona kesho asubuhi, usijali. Richard alivyorudi nyumbani ulikuwa ni usiku mnene, na akadanganya kwamba kulikuwa na biashara anafuatilia. Sofia akamwambia mume wake kwamba inabidi ujitahidi mara moja moja uonekane nyumbani, watoto wanakumisi sana. Kusikia hivyo Richard akawaka, akasema wewe mwanamke huoni nilivyochoka? Yaani hata huwezi kuangalia mazingira, unaongea ongea tu. Nimesema nimechoka, siwezi kula hata kuoga, naenda moja kwa moja kulala. Jamaa alikuwa anawaka kweli kweli. Siku iliyofuata Sofia akamchukua rafiki yake Belinda akaenda kumtembeza mjini, maana yake muda mrefu hajaonekana hapa. Na wakiwa wanazunguka zunguka akampeleka mpaka saluni kwa Wendy, akamwambia hapa ndo natengenezaga kucha, yuko vizuri sana huyu. Basi Wendy akaendelea na shughuli zake, huku Sofia na Belinda wakakaa kuzungumza. Wakiwa wanaongea, Sofia akawa anasema kwamba mume wangu simuelewi, amebadilika sana, sijui ana tatizo gani. Belinda akamwambia kuwa makini wewe, mwanaume wako inawezekana kuna vitu anakuficha, au kuna kadada kamoja kako Lagos hapa kamemshikilia mume wako. Kusikia hivyo Wendy alishtuka kweli kweli, maana yake alikuwa anafanya kazi zake huku ametega sikio na wasikiliza. Akajua hapa kimeumana, lakini akajikaza kweli kweli. Upande huu Richard alikuwa barabarani anaendesha gari. Muda sio mrefu kuna taarifa kaiona kwenye simu yake, lakini baada ya kuiangalia ikamshtua na kumkasirisha kweli kweli. No, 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 haiwezekani, haiwezekani. Mambo gani tena haya mnaniletea? Da, nimekwisha. Jamaa alirudi moja kwa moja nyumbani akiwa amekasirika kweli kweli, anabamiza milango. Mke wake akaja kumuuliza kwani shida ni nini? Richard alikuwa anafoka sana. Mbona unaniuliza maswali mengi wewe? Si ufanye maisha yako. Unapenda sana kunifuatilia fuatilia. Mke wake akajua hapa kuna tatizo. Ilibidi amsubiri apoe ndio amueleze shida ni nini. Baada ya kutulia, Richard ndio akaanza kumsimulia kwamba unakumbuka ile kampuni Agrotech Investment. Sasa hapo tuliwekeza milioni 3 na ndani ya mwezi mmoja tulitakiwa tupate milioni 9, lakini nimepewa taarifa kwamba kampuni imefilisika, hela zote hazipo, na kampuni inashtakiwa na serikali kwa kuendesha biashara bila kibali. Kwa hiyo hapa hata sielewi. Nilikuwa nimeshaipigia mahesabu hiyo hela, lakini ona sasa. Sofia akamwonea huruma, akamwambia usijali, tutapata tu hela zingine. Lakini pia usisahau hata hiyo milioni 3 ya kwanza ya kuwekeza aliyeitoa ni Sofia. Sasa kesho yake asubuhi Sofia alikuwa anajiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Wakati huo Richard alikuwa yuko bafuni anaoga, Muda sio mrefu simu ya Richard ikaita. Sofia akamuita kwamba wewe simu yako inaita huku. Akauliza naye piga ni nani? Sofia akamwambia ni mechanic, manake fundi magari. Kusikia hivyo Richard alitoka mbio huko bafuni bila hata kujimwagia maji vizuri, akaja akainyakua ile simu. Sofia akashangaa, kwani huyu vipi? Richard akasema kwamba oh, huyu fundi ana maneno ya ajabu sana, ukimsikiliza utaharibu siku yako. Sofia alishangaa ila akaamua tu kuachana nayo. Sasa baada ya kutoka nyumbani, Richard akaamua kumpigia huyo mechanic ambaye ni Wendy. Akauliza vipi, mbona nipigia asubuhi asubuhi? Upande huu Wendy alikuwa amechanganyikiwa. Akamwambia inabidi tuonane mapema sana, yani hali ni mbaya, mambo yanakwenda kuharibika. Jamaa hakuwa na namna, ikabidi aende moja kwa moja mpaka nyumbani kwa Wendy. Baada ya kufika, Wendy akamwonyesha Richard kipimo cha mimba na kinaonyesha kwamba Wendy ni mjamzito. Makosa makubwa. Na hiki ndicho kilichoharibu kabisa maisha ya Richard. Jamaa alikuwa na stress sana, ikabidi tu aende baa kukata maji na washikaji zake. Akawaelezea kila kitu kwamba mchepuko ni mjamzito. Johnny alimsapoti kwamba amna shida, we mfiche tu, mke wako hawezi kujua. Lakini Dani hakukubaliana kabisa na hili swala. Akamwambia Richard ukweli kwamba wewe una mambo ya ajabu. Huu ni mwaka wa 5 hauna kazi. Mke wako ndio amekuwa na kusapoti kwa kila kitu, nyumba unayoishi, magari unayoendesha, hela unayotumia, mpaka kusomesha watoto anasomesha mwenyewe. Lakini wewe una mambo ya ajabu. Sasa Richard apende kuambiwa ukweli, kwa hiyo ugomvi ukazuka pale. Richard akamtia ngumi Dani, Dani naye akamrudishia ya jicho. Ilibidi Johnny aamue ugomvi. Sasa Richard alirudi nyumbani kwake usiku sana akiwa amelewa vibaya. Hakuwa hata na nguvu ya kwenda chumbani. Moja kwa moja akalala kwenye kochi. Sofia alivyokuja alijaribu kumshawishi aende akalale chumbani, lakini jamaa wala hakutaka kusikiliza. Akaendelea kulala pale pale. Muda sio mrefu simu yake ikaita. Aliyekuwa anapiga ni nani? Mechanic. Sofia akaipokea, lakini baada ya kupokea akasikia hello baby, hello, na sauti ni ya kike. Hapo taa nyekundu ikawaka kichwani, na hicho ndicho kilichobadilisha mtazamo wake mzima kuhusu mume wake. Lakini wala Sofia hakufanya fujo. Alisubiri mpaka asubuhi ikafika, na hapo akaanza kumuuliza kwa upole sana. Akamwambia, jana usiku wakati umesinzia simu yako iliita, mekaniki wako ndio alikuwa anapiga. Kwa sababu alipiga sana ilibidi tu nipokee, lakini cha kushangaza, mbona huyo mechanic sauti yake ni ya kike? Sasa kama wanaume wengine wengi. Richard akaanza kujitetea, akamwambia, tatizo lenu wanawake mnakuaga mnajaji mapema. Kuna baadhi ya wanaume wanakuaga na sauti za kike vizuri tu, sio lazima wote tuungurume. Sofia akamwambia, mbona sasa nakuita baby? Hapo jamaa akawa ameshikika. Nimelinganisha namba ya huyo mechanic kwenye simu yangu na nikakuta kwamba hiyo ni namba ya Wendy ambaye ni mtu wangu wa saluni. Na hapo ndio Sofia akaanza kukumbuka siku ya kwanza ambayo Wendy alikutana na Richard. Sofia alimkaribisha Wendy nyumbani kwake ili siku hiyo ampe huduma nyumbani kwake. Richard alikuja akatambulishwa kwa Wendy, na wakati anaondoka alimtolea macho kweli kweli. Baada ya hapo uhusiano wao ndio ulianzia. Richard kwa ubabe sana akaanza kujitetea kwamba hivi unajua nikitoka humu ndani nikienda huko nje ni wanawake wangapi wanakuwa wananitamani? Ni wengi sana, lakini mimi najitahidi natulia na wewe. Huyo mmoja ni kwamba yeye ndo alinishawishi, mimi hata sikumtaka. Richard na mambo ya ajabu sana. Sofia alikasirika sana, akaondoka zake, akaenda kumuelezea kila kitu rafiki yake ambaye ni Wendy. Wendy akamwambia relax, au ndo wanaume, yule bwana tabia mbaya sana, yani hata hakustahili. Siku iliyofuata Sofia akiwa nyumbani kwake, mlango uligongwa. Alivyofungua, cha kushangaza sana, Wendy ndo alikuwa amesimama pale. Sofia alishangaa sana, akamwambia unapata wapi jeuri ya kuja nyumbani kwangu? Yaani mume wangu unamuiba na kwangu unakuja. Wendy naye alikuwa mjeuri sana, akamwambia hayo hayakuhusu, mimi nimekuja kumwangalia Richard. Sofia ilibidi amuite Richard haraka, akamwambia nitolee hii takataka haraka kabla sijamharibu. Richard akamwambia kwamba nilikwambia usije hapa nyumbani kwangu, lakini Wendy akamwambia kwamba sababu iliyonifanya nije ni kwa sababu nimeenda hospitali kupima na nikaambiwa ujauzito nilionao ni wa mapacha. Kusikia hivyo Richard macho yalimtoka. Mapacha? Ilibidi amtoe nje ili wakaongee vizuri. Baada ya kuongea kwa kirefu sana, Richard akamfuata mke wake chumbani. Akamwambia kiukweli amekosea, lakini sasa inakuwa ngumu sana kumwacha Wendy kwa sababu hapo alipo ni mjamzito na ujauzito wenyewe ni wa mapacha. Unajua jinsi ninavyopenda watoto, siwezi kukataa mapacha. Kwa hiyo hapa inabidi tu nimuoe. Sofia alishangaa sana, yaani unicheat alafu bado unataka umuoe? Richard akasema ndiyo, kwa sababu kama nisipomuoa sitakuwa na haki na wale watoto, ataninyang'anya yule mwanamke. Kufikia hapo Sofia naye ikabidi apandishe sauti, akamwambia hiyo haiwezekani, labda kama sio nyumbani kwangu. Mwanaume naye akaanza kuunguruma, wewe huwezi kuniongelesha mimi hivyo.
Mimi ndo mwanaume humu ndani na nimeshaamua. Kwa hiyo moto ukawa umewaka, na kiukweli kitakachofuata kitakushangaza. Richard alienda kumsafirisha mama yake pamoja na dada yake kutoka kijijini. Na baada ya hapo wakakaa kikao, Richard na mke wake, mama yake Richard pamoja na dada yake Richard. Sababu ya kukaa kikao ni kumshawishi Sofia akubali mume wake amuoe mchepuko wake kwa sababu tu ana ujauzito. Mama yake Richard akamwambia Sofia kwamba mbona mume wako ana roho nzuri sana, anakuhudumia kwa kila kitu, amekuweka kwenye maisha mazuri kama haya, alafu hutaki mwenzako aje? Kusikia hivyo Sofia akashangaa, nani ananihudumia? Na hiyo ni kwa sababu yeye peke yake ndio anayefanya kazi kwenye familia. Richard siku zote yeye anasema kwamba kuna mchongo tu anaosikilizia, lakini hakuna kazi yoyote anayofanya. Richard naye baada ya kuona soli inataka kuwa kubwa, ikabidi awazime familia yake, acha nene na masuala ya matumizi ya hela. Cha msingi hapa ni Wendy na watoto wangu. Mama mkwe akamwambia Sofia kwamba Wendy anaingia kwenye hii nyumba, either utake au usitake. Kwa hiyo bora tu ukubaliana na hilo swala mapema. Sofia akaamua kuondoka zake. Sasa leo Sofia akitoka kazini akakuta kumbe Wendy tayari alishahamishiwa humo ndani. Yuko amekaa sebuleni na mama mkwe pamoja na dada yake na Richard. Mama mkwe akamwambia Sofia kwamba hem, tusaidie kitu kimoja, nenda kampikie binti yangu supu, anasema watoto tumboni wanataka. Sofia akashangaa akasema, yaani ndo nimetoka kazini, jiko liko wazi, kama kuna mtu ana njaa aende akajipikie, sina huo muda mimi. Kusikia hivyo dada yake Richard akasema, wala usijali, hakuna shida, nitaenda kumtengenezea mwenyewe, sio kwamba tumeshindwa. Mama yake Richard yeye muda wote alikuwa na enjoy sana kwa sababu anaona wajukuu wameongezeka. Kwa hiyo yeye alikuwa anamuona Wendy ndo mtu humu ndani. Sasa baada ya muda Sofia akaanza kuona hela inatoka sana kwenye account. Ikabidi amfuate Richard kumuuliza, leo asubuhi nimeona naira 500,000 zimetoka kwenye account, kwani zimeenda wapi? Richard akasema kwamba hiyo hela nimeitumia kununua vitu vya mtoto kwa ajili ya Wendy, si unamuona ni mjamzito. Sofia akamwambia, hiyo hela niliweka kwa ajili ya ada ya wanangu. Kama mnataka kununua vitu vya watoto, tengenezeni akaunti nyingine kwa ajili ya wewe na Wendy, sio hela yangu. Richard akaona da, hapa mzee mzima nimeshikika. Jamaa akatoka hapo akaenda kukutana na washikaji zake. Sasa siku zote wakikaa watatu, Johnny alikuwa anamsupport yeye na mambo yake ya ajabu, lakini Dani yeye alikuwa anamwambia ukweli kwamba mambo unayoyafanya ni ya ajabu, mke wako anakupenda huyo, lakini wewe hujatulia. Na kila akiambiwa hivyo, Richard alikuwa anakasirika sana. Leo Dani akaamua kuondoka zake, kawaacha pale. Huku nyumbani Mimi na Junior walikuwa wamekaa wanaangalia TV. Wendy akaja, kwanza kazima TV, alafu akamwambia Mimi kwamba hebu kanifuatie maji ya baridi mimi nahisi kiu. Mimi akamwambia una miguu, nenda kayafate mwenyewe jikoni. Kusikia hivyo Wendy akataka kumfinya masikio. Junior akamfuata akamwambia subutu yako, yani mguse dada yangu ndio utanijua mimi nani. Basi Wendy kichaa kikawaka, si akataka kumpiga Junior. Kumbe Sofia alikuwa karibu, basi akamfuata kaudaka ule mkono, akamwambia hata siku moja ujaribu kugusa watoto wangu, nitakuharibu vibaya. Nimekukaribisha nyumbani kwangu, kaa kwa adabu, watoto wangu hawakuhusu. Wakiwa wanaongea hapo, Richard akaingia. Wendy alivyomwona tu Richard akajiangusha chini, akaanza kupiga kelele kwamba wananipiga hawa, wananipiga. Richard akamfuata haraka, vipi mama, shida ni nini? Wendy akasema kwamba Sofia na watoto wake walikuwa wanampiga, wanataka kuharibu mimba yake. Kila mtu alishangaa pale kwa sababu huo ni uongo. Richard akataka kumvagaa Junior pale amchangamshe, lakini Sofia akamwambia usijaribu kugusa watoto wangu, endelea kushughulika na huyo mwanamke wako. Akawachukua watoto wake akaondoka nao. Sasa kilichofuata baada ya hapa ndicho kilibadilisha mfumo mzima wa maisha ya hii familia. Baada ya kwenda chumbani, Sofia aliwaza sana, na baada ya kuwaza alimpigia simu mtu mmoja asiyefahamika, akamwambia niko tayari. Maana yake kuna mpango alikuwa anaupanga Sofia na sasa yuko tayari kuukamilisha. Sasa ni nani amempigia tutajua mbele. Siku zote Sofia aliendelea kuwapenda na kuwahudumia watoto wake kwa sababu hao ndio muhimu kwake sana kwa sasa. Kesho yake asubuhi, Sofia aliandaa breakfast ya maana kwa ajili ya familia nzima, alafu akawaita wote. Yani leo aliamka na furaha sana, akawaambia wote ni familia moja, kwa hiyo inabidi waishi kwa amani na furaha. Kwa hiyo kuanzia leo amemkubali Wendy kama mmoja wa familia na watoto atakaowazaa watakuwa ni sehemu ya familia. Basi kila mtu akafurahi kwamba sasa amani imerudi ndani ya familia, bila kujua kwamba kuna mpango uko nyuma ya pazia. Baada ya kumaliza kula, Sofia alikuwa yuko chumbani kwake anaongea na yule mtu asiyejulikana, akiendelea kupanga mpango wake. Lakini akahisi kuna mtu yuko mlangoni. Akaenda mlangoni na kufungua mlango ghafla, na hapo akamkuta dada yake Richard ambaye anaitwa Amanda yuko mlangoni anamsikilizia. Ehe, wewe na wewe shida ni nini chumbani kwangu? Amanda akamwambia, Hivi unavyojifanya kwamba una amani na watu wote, inawezekana wengine hawakuamini, lakini mimi sikuamini kabisa. Mimi nahisi kuna mpango na upanga. Naamini usiamini na kuangalia. Sofia akamwambia, wewe unanichunguza mimi nyumbani kwangu, utaniweza? Akaweka simu pembeni. Alimtia vitasa pale mpaka Sofia akakimbia. Sasa kwa sababu mimba ya Wendy inaendelea kukua, Richard aliamua kumuoa Wendy kabla watoto hawajazaliwa, na ndoa ilibidi ifanyike kijijini. Kwa hiyo leo Richard, mama yake Amanda pamoja na Wendy ilibidi wasafiri kuelekea kijijini kwa kina Richard kwa ajili ya ndoa. Muda wote Sofia alikuwa na furaha sana, yaani kama sio yule aliyekuwa na hasira kwa mume wake kumsaliti. Bi mkubwa alikuwa amefurahi, lakini Amanda alihisi kabisa hapa kuna kitu. Basi wakakumbatiana pale wakaagana. Baada ya hapo wanaoenda kijijini wakaondoka. Na hapo ndio mabadiliko yote yalitokea. Richard na wenzake walivyoondoka tu kwenda kijijini, Sofia akachukua watoto wake nao pia wakaondoka. Sasa wanaelekea wapi? Tulia nikuonyeshe. Baada tu ya Richard kumhamishia Wendy nyumbani kwake, Sofia alijua kabisa hii ndoa haiwezekaniki tena. Siku moja akakutana na Dani, yule rafiki yake Richard ambaye alikuwa hakubaliani kabisa na tabia za Richard. Dani ni dalali wa nyumba na mashamba, na hapo ndio mpango wote ulianzia. Na siku ambayo Sofia alikuwa anaongea na simu chumbani kwake, Amanda akaja kumsikilizia. Alikuwa anaongea na Richard, akamwambia auze nyumba zote kwa sababu walikuwa na nyumba tatu, mmoja wanaishi, nyingine haikaliwi na watu, pamoja na nyingine moja ambayo hata Richard haifahamu. Sofia akamwambia uza zote, lakini pia magari yote ni ya kuuza haraka iwezekanavyo, kwa sababu Richard na familia yake walikuwa wanasafiri kwa ndege. Kwa hiyo baada tu kupeleka airport, gari itakiwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo hiyo pia ilitakiwa kuuzwa. Na hapo ndio Amanda alikuja akamkatisha, lakini baada ya hapo walikubaliana kwamba huo ndo mpango. Sasa hapo Sofia alikuwa ameshauza kila kitu na anakwenda kuanza maisha mapya na watoto wake. Sasa baada ya ndoa, Richard aliamua kumpeleka Wendy kwenye moja kati ya nyumba zao. Alipofika pale akakutana na mlinzi, lakini mlinzi akamwambia, nimepewa maelekezo nisiruhusu mtu yoyote kuingia humo ndani. Wewe cha msingi tu ongea na madamu. Richard ikabidi ampigie simu mke wake, na hapo tayari zilishapita karibia siku 7 tangu aondoke nyumbani. Akamuuliza mke wake, vipi, mbona huyu mlinzi ananikataza nisiingie ndani? Sofia akamwambia, huwezi kuingia humo ndani kwa sababu nyumba imeshauzwa na nimeuza ili nipate ada kwa ajili ya Junior. Richard alishangaa sana kwa sababu alikuwa hajaambiwa, lakini akasema hakuna shida, ila ungeniambia kwanza kwa sababu mimi ni mume wako. Haya, sasa uko wapi ili nije tuzungumze zaidi? Sofia akamwambia, niliko mimi huwezi kufika, niko Canada. Canada? Canada umeenda lini? Jamaa alikuwa haamini anachokisikia. Na hapo Sofia akaamua kumkatia simu. Wendy alivyoona mambo yamechanganya hapa, akachukua begi lake na kuamua kuondoka. Aibu ilikuwa ni nzito sana. Sasa usiku Richard hakuwa na pa kwenda, familia haipo. Ikabidi aende kule alikokuwa anaishi Wendy mara ya kwanza. Lakini cha kushangaza, Wendy alikuwepo na tumbo lilikuwa flat, halina kitu. Richard akashangaa, we, kwani mimba imeenda wapi? Wendy akamwambia, ujauzito gani? Yaani mimi niharibu mwili wangu kwa ajili yako? Na hapo Richard ndo akagundua kwamba Wendy alimpanga. Hakuwa mjamzito wala nini. Alichotaka yeye ni kuwa na Richard kwa sababu Richard alikuwa na hela. Sasa hivi hana kitu, kwa hiyo hana shida naye. Na moja kwa moja akamtimua. Na hapo ndio Richard akagundua kwamba tayari ameyakoroga. Alijaribu kupigia simu marafiki zake, lakini wote walikuwa wamemblock, namba haziingii. Hii ndio inaitwa siku ya kufa nyani, miti yote inateleza. Sasa kwa sababu ya stress, jamaa hakuna kitu kingine cha kufikiria. Akaamua kuingia live TikTok ili tu aongee shida zake, kwamba mimi nimeishi na mke wangu kwa zaidi ya miaka 18, alafu sasa ameamua kuondoka na akauza kila kitu, kisa tu nimempa mwanamke mwingine ujauzito. Watazamaji kuona hivyo wakaanza kumpandia juu, una mambo ya ajabu wewe, utampaje mwanamke mwingine ujauzito wakati una mke? Mwamba kuona hivyo akaanza kupambana na watu wa comment, achana na mimi wewe, unanijua kwanza, mimi nakununua wewe. Sasa hapo ndio movie inaishia. Movie ni kali sana, inaitwa Loose Ends, haina hata wiki tangu imetoka. Sasa kwenye comments utaniambia alichokifanya Sofia ni sahihi au kisasi chake kilikuwa kimepitiliza. Usiache kulike na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kubonyeza alama ya kengele. Lakini pia unaweza kutazama video zetu zilizopita na zinazokuja. Siku zote ni furaha sana kuwa na wewe hapa. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.